Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Leonard, natoka Mburahati.
Unatoka wapi?
Mburahati.
Ndio, tuambie.
Wakati naenda kujifungua huyu mtoto, nilienda hospitali ya Sinza, wakaniambia mtoto amefia tumboni.
Ndio. Wakasema amekufa kabisa.
Wakaniambia inabidi nipewe rufaa ya kwenda Muhimbili. Presha ilikuwa juu 205 kwa 115.
Ndio.
Kabla sijaondoka nilikuwa na mafuta ya upako, nikapaka tumboni, nikaondoka na ambulance kwenda Muhimbili.
Aha.
Nako wakaniambia hivyo hivyo, wakanipa dawa ili presha ishuke, wanifanyie operation, watoe mtoto ambaye amekufa.
Ndio. Aha.
Ghafla nilisikia uchungu na kujifungua kwa njia rahisi, mtoto akiwa mzima.
Piga Yesu makofi. Ulikuwa unataka kukufanyia operation, ukafanya kitu gani mpaka ukajifungua?
Ndiyo, nilipaka mafuta ya upako kabla sijaondoka Sinza pale kwenda Muhimbili.
Ukasemaje ukipaka mafuta upako?
Nikasema nataka mwanangu uzaliwe ukiwa mzima, na kweli amezaliwa akiwa mzima.
Aha.
Huyu hapa anaitwa Esther.
Pigia Yesu makofi. Na wala ukupasuliwa tena. Wala ukupasuliwa tena.
Ndiyo, nilijifungua.
Njoo hapa naye. Walisema amekufa, kwa upako ameamka.
Say, the child was dead, by the anointing the child is awake.
Sema amen. Mlete hapa huyu kabisa nimpakatie.
Say amen.
Anaitwa nani? Esther. Mtu wa kibali huyu.
Ndiyo.
Person of favor.
Baada ya huyu kukua utazaa mtoto wa kiume, sawa?
Amena, ninaye.
Sawa, utazaa mwingine wa kiume.
Amena.
Au utaki mwingine?
Hapana, nataka.
Unataka. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Amen. Haya, wewe umefurahi? Umefurahi sana?
Ndiyo.
Na wewe pokea.
You to receive.
Umefurahi mama?
Nimefurahi.
Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Amefurahi.
Amefurahi.
Hallelujah. Esther, mshike mwanao mama. Una shuhuda mwingine?
Ndiyo.
Tuambie.
Jumanne nilikuja kukanyaga mafuta.
Ndiyo.
Nilikuja na huyu mtoto. Jumatano akaniambia, mama, nimejisaidia kamba nyeupe. Nikasema iko wapi? Akasema nimemwagia maji imeenda.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Tumbo na kichwa huwa analalamika hivyo. Nikamwambia ukijisaidia vitu vya ajabu uwe unaniita. Akasema sawa. Alhamisi akasema mama njoo uone. Nikaenda chooni nikamkuta akajisaidia kakipande kachupa. Mimi nikamwagia maji tu kakaenda. Jana akaniita tena, mama njoo uone. Nikaingia chooni namkuta akajisaidia kifuko kimefungwa. Ndani nikafungua nikamwagia mafuta ya upako nakuta umefungwa mkaa, nimewapa media hapa.
Mkaa ndio ile pale.
Ndiyo, ndiyo.
Alikuwa anasumbuliwa kichwa na tumbo.
Kichwa na tumbo, tumbo anasema linauma chini ya kitovu.
Sasa hivi
Anasema liume.
umepona.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Lucy.
Lucy. Haya. Baba, naachilia baraka juu ya mtoto, naachilia ulinzi wako. Naachilia baraka juu ya mwanamke huyu, naachilia ulinzi wake, ulinzi wako Mungu, in Jesus name. Esther, ninakubariki na kuweka wakfu. Atukuzwe Mungu aliyekufufua na aliyekufanya kuwa hai. Na kuweka wakfu utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Hakuna laana juu yako bali umebarikiwa. Amen. Nenda na amani. Umebarikiwa. Amen. Nenda na amani.